Afisa mtendaji wa shirika la kutetea haki za vijana la NAYA Kenya humu nchini, Robert Aseda, amewahimiza vijana kuungana pamoja ili kusaidiana katika kutatua changamoto wanazozipitia. Mwanahabari wetu Harrison Kazungu na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo ya afya ya uzazi hapa Mombasa, Aseda amesema vijana wengi wamekosa elimu ya uzazi, jambo ambalo linahatarisha maisha yao ya baadaye.
Wahamasishe wajue haki zao. Pia vijana wafaa wajiunganishe pamoja katika vikundi kutoka mbali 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 ili wafanye kazi, washikane mikono na waweze kufanya kazi pamoja. Katiba ya Kenya na sheria na sera ambazo tuko nazo, tunapata kwamba vijana wako na haki, haki ya kupata ujumbe, haki ya afya, haki ya kutodhalilishwa ama kudunishwa na haki ya kukua katika mazingira bora. Kwa hivyo ni muhimu zaidi vijana wao waweze kutetea haki zao na pia waeke viongozini wakuwe waajibike kwa haki za vijana.
Aidha, ameomba jamii na washikadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi hasa mashinani ili kuwasaidia vijana kielimu itakayosaidia kupunguza vifo miongoni mwao vinavyosababishwa na uavyaji mimba usio salama.
Vijana wengi sana haswa wasichana wanaavya mimba kwa sababu ya kutokuwa na elimu bora ya kuweza kujikinga maisha yao. Tunapata kwamba kuna mimba mingi sana za mapema. Kuna vijana wengi sana hawapati zile contraceptives ambazo zinaweza wasaidia kukinga mimba ambazo hazitakikani. Kwa hivyo leo pia tulikuwa tunajadiliana kwa kina katiba inasema nini kuhusu kuavya mimba, na tukiangalia katika kipengele ya 26 fungu la 4 inasema ya kwamba iwapo kuna tatizo kwa afya au maisha ya mama huyo, basi kuna nafasi ambazo katiba imekubali kuavya mimba, lakini kuavya mimba hiyo yafaa ifanywe katika mazingira mema na kukiwa na wauguzi ambao wanaweza saidia.
Nikiripotia DAYO Radio, mimi ni Harrison Kazungu.